Thank you, members of the press. This is a press statement by the Embrace team, a call for the BBI report, which we have given today, the 19th November, 2019. This is an update to our fellow Kenyans on our running activities and our take as women leaders on the state of affairs in the country today. One of the latest developments in the country today is the release of the KCPE results. We take this early opportunity to congratulate all candidates for their achievements and for the girl child for the exemplary performance. We congratulate the Ministry of Education for the efficiency with which the exams were done, and we expect the next step, which is admission to Form 1, to be equally efficient and merit-based. We appreciate the allocation of the 8 billion infrastructure funding for schools and call for its equitable distribution in all regions. We note with gratitude the initiative to improve low-cost boarding school in ASAL areas. We urge the ministry, as it improves boarding schools, to also lay emphasis on the day schools to ensure 100% transition across the country. As we said at the start of our public engagements, as leaders from across the political divide that was once very hostile to each other, Kenya is ripe for rebirth. The country was getting grounded by politics and leadership founded on hatred and divisions along party and ethnic lines. The country was crying for politics of engagement and respect regardless of our tribes and political parties. As women, we responded to that call of a nation in distress and agreed to work together. We therefore restate our unequivocal support for the handshake and the BBI process, and for our two leaders, His Excellency President Uhuru Kenyatta and the Right Honorable Raila Amolo Odinga, who started us on this path of engagement in their desire to bequeath a good legacy to our citizens. We continue to appeal to those opposed to the handshake to rethink their stand for the sake of our children and our country. A divided country that is permanently on the brink is not in our best interest. At the very minimum, we appeal to all leaders to wait for the BBI report to come out and stop polarizing the country over a report they have not yet seen. Leaders are meant to shed light, not plant confusion. As a team, we made presentations to the BBI team, and we remain hopeful that the report will capture the women's agenda as we presented them, including the irreducible minimums as follows. 1, safeguarding and advancing women's gains as per the 2010 Constitution. 2, having two positions ring-fenced for women at the top seat in the expanded executive of 5. 3, 50-50 appointive positions. 4, not more than two-thirds gender rule in elective positions. 5, the opposite gender rule. And 6, the electoral system to retain the 290 constituencies and the 47 counties. 7, to entrench the fight against corruption. And 8, Kenyans investing and living anywhere in the country. This is the agenda of shunning negative ethnicity. And 9, support for the Big Four agenda and inclusion of women as captured in the memo presented on August 8th, 2019 to the BBI team. In particular, enhancing food security by the first and foremost that the high-quality fertilizers are provided on time, as well as establishing the National Health Service Commission, amongst other important proposals. And as we said back then, when we started, we are deeply disturbed by increased cases of femicide and killings within families, which have only gotten worse lately. We reiterate our call to law enforcement to act and arrest the situation. As women, we speak out and call all stakeholders, including religious institutions, to act on this issue. On the nation's moral fabric, we call upon all leaders from across the gender and political divide to stand up and speak out against this evil that is claiming our children and helpless women. Finally, as women leaders, we are supposed to be role models for our families and community. And as Embrace, we want to distance ourselves from the politics of insult And therefore, we urge everyone to practice politics on an understanding that we can disagree without being disagreeable or insultive. As women, we have to accept that we are in a very unique position with regard to influencing families and the society. We cannot go low and expect our children and our society to go up. We must be role models and give a better example. We appeal to all Kenyans, irrespective of gender, tribe, or party, to join the path of national redemption and rebirth and make full use of the opportunity provided by the handshake and the BBI process. God bless Kenya.
Thank you. Sabina, you want to add something?
Sabina,
Add something?
on education and insulting.
Well, I think for me, I'll pick up on where the governor left on education. And as we say, we applaud the efforts by the ministry. Thank you. As we applaud the efforts by the Ministry of Education at the release of KCPE, we are also urging that as we look for the Form 1 intake, that the proper guidelines of school fees should be given by the ministry and published so that our parents are not going to be exploited by some of the schools. And we are also urging the ministry that the sanitary towels should be given to the girls at the beginning of the term. We know what happened last year, and our desire as women leaders to keep our girls in school is that the sanitary towels to be provided at the beginning of the term. And finally, on the food security, we've mentioned about the fertilizers being given on time and seedlings, and that is quality seedlings. We also want to even urge the county government that they extend the extension officers to our farmers. We have had issues of misuse of pesticides. Some of these things are done by lack of the information. So once we have the extension officers within the counties going to teach our farmers, we will ensure food quality and, of course, then secure the issues of diseases. Finally, on healthcare, we know the government has taken the steps of UHC. As we look forward and at this supplementary budget where we are going to have more money being put to UHC, we urge the government officials who are in charge to make sure that they concentrate on preventive, going to the ground, looking at the community health workers, looking at our people, making sure that they are enough human resource personnel. So when our people go to the facilities, they will find quality health, they find a doctor, and they also find medication. Thank you very much.
Thank you. Maybe, perhaps what I could add is, as the Embrace team, you know that the country knows that from the word go, from the very beginning, we have expressed our unequivocal support for the handshake and for its importance to the women and children of this country. The tranquility and the peace that this country enjoys and the coming together is more important than any other political expediency. And therefore, we continue as this BBI process comes to its climax to continue to express our support for the process and to say that we await the report. We urge all other stakeholders and politicians and all the communities in this country to continue to await the release of that report before we begin debate on it. So it is our hope that we shall all wait for the team to release. And we hope that this report can come out sooner rather than later to deal with the anxiety or to calm the anxiety that faces this country. And we hope that as women, our issues have been adequately addressed, as has been indicated in the statement.
Women bring peace everywhere they go. So here we are here as a peace movement. And I want to speak about the incident that happened in Busia County. First, I want to send our condolences to the person who died in Bumala, who was shot. And then later, we saw what happened when the six young men from Nyando were killed. So we must condole also with the Nyando people for what happened. And as Busia County, we are appealing to CS Matiang'i to come quickly and help us in Busia County. We've been experiencing a lot of insecurity, and it is important for him to come and help us. We are a border county, and we all know what happens at the border, because when something happens, the people disappear through the border. So we need CS Matiang'i to come strongly and help us, even as we condole with the people who have been affected by the incidents that have happened. Thank you very much.
And then, Asad.
Sisi kama kina mama wa vuguvugu la Embrace tuko hapa leo kuzungumzia yale yanayojiri katika taifa letu la Kenya, na tunaona kuna ajenda mbili sana ambazo zinazungumziwa sasa. Ya kwanza ikiwa ni matokeo ya wanafunzi wetu waliofanya mtihani wa KCPE, na tunasema tunawashukuru sana wale waliofuzu na wale ambao pia wameweza kumaliza darasa la 8 na kuweza kufanya mtihani, na pia tuwapatie hongera sana wasichana wetu ambao pia wamefuzu katika mitihani yao. Na tushukuru taifa ya kwamba limesema litahakikisha ya kwamba 100% itaweza kuendelea katika masomo. Hivyo basi wataweza kwenda katika shule ya upili na kuanza kidato cha kwanza. Na tunasema ya kwamba miundo misingi ni muhimu sana, haswa katika zile shule ambazo si za bweni. Tupate miundo misingi katika shule za bweni na zile ambazo pia si za bweni, kwa sababu tunajua gharama ya shule ambazo si za bweni ni rahisi na mzazi yoyote anaweza kujimudu kuweza kumlipia mwanafunzi wa mtoto wake. Kwa hivyo basi tunasema miundo misingi na pia walimu waweze kupatikana kwa njia inayostahili, walimu wa kutosha ili elimu iweze kusonga mbele. Jambo la pili ni ripoti ya BBI. Na tunajua ripoti hii ya BBI imezaliwa kutokana na kule kukumbatiana kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na tunajua ripoti hii, tuna matumaini makubwa sana itakuwa imechukua maoni ya Wakenya wengi ambao yamezungumziwa, ikiwemo maoni ya kina mama kupitia makundi tofauti ya kina mama na haswa kundi la Embrace ambalo ni kundi ambao sasa tuko hapa. Tunajua yale maoni yetu tuliyoyazungumzia haswa katika kuangalia usawa katika uongozi, na pia ikiwa pengine utawala utaweza kupanuliwa na kuwe na viti vingine katika zile ngazi za juu, tunasema lazima uwakilishi wa kina mama uweze kupatikana. Na pia tumezungumzia ya kwamba lazima tuangalie hizi jinsia mbili katika uongozi. Sasa hivi tunajua tuna mfumo wa ugatuzi, na ugatuzi tunajua kuna kuwa na magavana na naibu wa gavana. Kwa hivyo sisi tulisema na tulitoa maoni haya kwamba ikiwa gavana ni mke, basi naibu atakuwa mwanamume. Ikiwa gavana atakuwa mwanamume, basi naibu atakuwa mwanamke. Hivyo basi tutaweza kupata usawa katika uongozi. Pia tulitoa maoni juu ya vijana wapate uwakilishi uongozi, pia juu ya walemavu waweze kupata uwakilishi wa uongozi. Kwa hivyo mambo kama haya tunafikiria yataweza kupatikana. Pia tulizungumzia kwamba hizi constituency zetu ama maeneo bunge yale yaliyoko sasa, sisi katika maoni yetu tulisema yaweze kubakia kwa sababu Wakenya wameweza kupata huduma karibu kule mashinani, na tunaona ya kwamba iwapo zitaondolewa nyingine itakuwa tumewanyima Wakenya wengine kuweza kupata huduma kama zile. Kwa hivyo tunasema BBI ripoti haijaletwa, ni mtoto tunajua, tunangojea wazaliwe, tujue ni mwanamme ni mwanamke, tuweze kuchambua. Tuna ruhusa ya kuchambua na kuangalia, je, maoni ya Mkenya yameweza kuchukuliwa katika ripoti hii ama hayakuweza. Kwa hivyo mjadala pia bado tutaweza kujadiliana na kujua, na hivyo basi tusiwe na joto jingi la kisiasa na kupinga ripoti hii kabla hatujaijua imezungumzia nini. Asanteni.
Haya, kuongezea kwa Kiswahili, manake Mishi akianza Kiswahili sasa mwingine hawezi ongea. Yangu ni kushukuru Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga kwa ile amani tumepata kwa nchi yetu ya Kenya. Kama wamama Embrace, tunataka amani, tunataka watu waishi pamoja, tunataka jamii yoyote kwa hii nchi wasikue nje ya serikali. Ndio maana tuliona damu ilimwagika. Tulitoka mbali na tunataka tuende nchi ile imeshikana. Tuambie Mheshimiwa Rais, tunasubiri sana, Wakenya wanaisubiri, tunataka tuone ile ripoti na ikikuja tutaangalia, na tunaomba kama wamama ndio tusirudi mahali tulitoka, tunataka kila mtu apate nafasi yake. Kuna jambo nataka kuambia madada zangu. Ukiwa mama ama kiongozi kike, haufai kutamka machafu, haufai kutukana viongozi. Tuliona wale viongozi wanatukana wamama viongozi na hata viongozi wa hii nchi. Siasa sio matusi, siasa ni sera na siasa ni uwiano. Wacha tukuje pamoja tuangalie ile matamisho natoa mdomo, ujue ndio inaweza choma nchi. Kwa hivyo kila mtu auze sera, na tunaambia wale watu wanapiga vita BBI, maana hata hawajui BBI ni nini naleta. Hata rais mwenyewe amesema hajaiona. Tunataka tunawaambia jameni, Njooni muangalie nchi, msiangalie ubinafsi. Maanake hii nchi si ya mtu mmoja. Nchi ni ya kila kabila na kila dini na kila jamii. Kwa hivyo tunawaambia karibuni, tujenge nchi pamoja na tusaidie Mheshimiwa Rais kuendeza nchi vizuri na awache legacy mzuri. Maanake yeye ndio kiongozi wetu na yeye ndio tunamheshimu. Wale mliona juzi hivi karibuni walisema kulikuwa na vurugu pale ile uchaguzi mdogo. Rais mwenyewe alisema hakukukua na vurugu, kulikuwa na amani, na hata sisi wote tuliona. Kwa hivyo wale watu walikuwa wanasema kulikuwa na vurugu, wengine wao walikuwa wanatukanana na wanasema walipigwa. Rais mwenyewe aliyosema, na hii nchi ni nchi moja, na ile kitu ilitokea huko tuliona ilikuwa umoja wa Kenya. Kwa hivyo asanteni sana.